Kwa aliyonitendea. La kwanza mwanangu kwenda shule, na Jumapili kama mlivyoona kwamba nilikuwa nahitaji simu nimepata, kwa macho yenu mmeshuhudia. Namshukuru Mungu. Pia niseme kwamba yale mashaka niliyokuwepo nayo kuhusu Mungu, kuanzia leo ninaomba toba kwamba ina maana Mungu wangu sio wa kumdharau kiasi hichi. Anaweza.
Ulikuwa una mashaka gani juu ya Mungu wako? Hebu tuelekeze hapo.
Nilikuwa na mashaka kwamba mbona napitia magumu kiasi hiki? Kwani Mungu hunioni? Kwani mimi, kumbuka basi hata sadaka zangu mbona nilikuwa ninatoa? Kwa nini? Nasema kwa nini? Kiukweli nilikuwa natamani hata nife tu. Sasa naona kwamba kwa nini watoto wangu wanateseka afu mimi nipo hai? Umeona? Lakini sasa nimeona kwamba maana niliota ndoto kwamba nina mimba ya miezi 7. Mimba ya miezi 6 hivi. Nimebakiza miezi 3 nijifungue. Lakini nyuma yangu nikamwona Glory kabeba begi.
Glory ni nani?
Mwanangu mimi.
Okay.
Amebeba begi na mpeleka shule. Nikaambiwa kwamba bado miezi 3 utajifungua. Kama ameweza kwenda shule, nikasema Mungu, basi na huo mkopo niliofuatilia, nimetoa 200,000 kufuatilia mkopo. Basi Mungu atende. Nimeenda nikaongea na lecturer, akasema hebu nipe jina lake, akamwandika. Juzi Glory anaambia mama nitumie namba ya akaunti, na maana kwamba na yeye kakubalika. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Kwa hiyo mashaka juu ya Mungu yamefutika.
Yamefutika tena, najidharau kwamba ina maana mimi kwa akili zangu niliona kabisa basi nimefeli kabisa, lakini kumbe Mungu wangu ananiwazia mema. Kwa hiyo sasa mimi nasema kwamba Baba, vilivyobaki kwenye maisha yangu sasa ni vitu viwili, nahitaji ndoa na nyumba yangu mwakani. Hivyo viwili vilivyobaki basi Mungu avitimize.
Ongeza makofi ya nguvu kwa Yesu.